Kwa wengi wanafahamu eneo hili la Turkana kama kame, lakini usiku wa kuamkia leo uliacha wakazi vinywa wazi, wasijue la kufanya, kwani njia haipitiki tena na hata magari kulazimika kuegeshwa kando kando mwa daraja hili baada ya mto Kalawase kuvunja kingo zake.
Huyu ni baba yao.
Na hapa ilikuwa kila mtu na nguvu zake, jamaa huyu akihatarisha maisha yake kwa kujaribu kuvuka mto huu. Na eneo la Ruai hapa jijini Nairobi, maiti ya mwanamume mmoja ilipatikana ikiwa kwenye mtaro huu baada ya mvua kubwa kunyesha usiku wa kuamkia leo, huku baadhi ya wakazi wakiendelea kutafuta wapendwa wao ambao hadi sasa hawajulikani walipo.
Hata kuna watu wengi walilala nje. Kuna hata jirani hapa alitoka na watoto, imagine maji ilifika mpaka juu ya kitanda, ilibidi atoke na watoto na mambuzi na nini, akaenda kalala kwa jirani.
Na sasa eneo hili la Ruai nyumba zimesalia mahame.
Tumepata hasara, manyumba ingine imebebwa kama site.
Wengine walikuwa wanapiga nduru usiku kwamba watoto wao wa maji imekuja, hawana mahali ya kupotelea sababu sasa nyumba zao zimezingirwa na maji.
Huku juhudi za kutafuta waliosombwa na maji zikiendelea, wakazi wa Ruai wanadai kuwa suluhu ya kudumu lazima ipatikane, kwani kwa mzee Mbute Njoroge kwa miaka 15 amekuwa akishuhudia tukio hili, miaka nenda miaka rudi.
Tungeuliza serikali ama wale ambao wanahusika watutafutie bulldozer iweze kudivert hiyo maji ielekeze mahali ambapo panafaa, maana hii shida si ya leo, ni shida ya miaka mingi.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe.